Kazi ya tatu ya malengo na mipango ni kukuonyesha vifaa au dhana sahihi za kupaswa kutumia. Kwa hiyo, katika maisha yako, unapokuwa na malengo na mipango, utakuwa unajua vifaa unavyopaswa kutumia au dhana unazopaswa kutumia. Kwa mfano, mtu mwenye mpango wa kujenga ni lazima atajua kuwa anahitaji mawe, anahitaji tofali, anahitaji cement, anahitaji mbao, anahitaji fundi, anahitaji bati. Kwa hiyo hivi vitu vyote ukiwa na malengo na mipango itakuonyesha kwamba hivi vitu unavihitaji. Kwa hiyo moja kwa moja wewe utaanza kujua sasa ni namna gani nivipate hivi vitu. Kwa hiyo moja kwa moja utaviona vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo. Kwa hiyo ukiwa na malengo na mipango ya kuwa mwanamuziki mkubwa, ni lazima utaona kuna vifaa ambavyo mwanamuziki ni lazima atakuwa navyo. Utaviona hivyo vifaa. Ukiwa unahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuna vifaa ambavyo utajua ni lazima uwe unavihitaji. Kwa hiyo moja kwa moja utaviona. Lakini ukiwa hauna malengo na mipango, huwezi kuviona hivyo vifaa ambavyo wewe unapaswa kuwa navyo. Huwezi kuziona dhana zile ambazo wewe unapaswa kuwa navyo. Ukiwa na mpango wa kupigana, ni lazima utajua silaha gani unazopaswa kutumia. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa na maandalizi ya silaha. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya mafanikio, ili ufanikiwe, bado utahitaji kuwa na mipango, kwa sababu itakuonyesha vifaa ambavyo unapaswa kuwa navyo. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa wa kuwa na malengo na mipango. Somo hili linaendelea, usiache kufuatilia. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Asante na Mungu awabariki.